Tumelichukua jambo moja ambalo katika maeneo mengi hatukuwahi kuwa na tatizo la aina hiyo, kwa sababu hatukuwa na hospitali za kiwango hicho. Zamani katika baadhi ya maeneo yetu tulikuwa tuna zahanati, hatukuwa na hospitali zinazoweza kufanya mpaka upasuaji. Ni vituo vya afya vyenye hadhi ya hospitali, na maeneo mengine hospitali za halmashauri, hospitali za wilaya. Tumeanza kupata shida kuhusu kutekeleza baadhi ya mambo ya kisera. Niwaombe mridhie, kwa kuwa tayari serikali imefanya uamuzi mkubwa wa kwenda kwenye bima ya afya. Kuna baadhi ya matatizo ambayo tumehangaika nayo kwa muda mrefu yataenda kuisha kutokana na utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Kwa mfano, kulikuwepo na shida inapotokea bahati mbaya mwenzetu ametangulia, ilikuwa inatokea utaratibu wa kuzuilia mwili kwa sababu ya kudaiana. Mheshimiwa Rais alishaelekeza pasiwepo na mwili wa mpendwa yeyote unazuiliwa kwa sababu ya deni la matibabu. Kwa naelekeza tena hilo, pasiwe na kituo cha afya, zahanati, hospitali inashikilia mwili panapotokea mpendwa wetu ametutoka. Tena kwa wenzetu wa dini ya Kiislamu huwa hatuna muda mrefu wa kuhifadhi mwili wa mwenzetu akiwa ametutoka. Tukibakiza hospitalini tunadaiana kuhusu malipo. Ule mwili tunaoshikilia hauwezi ukafanya malipo. Kwa kuwa hili lilishatolewa maelekezo, niendelee kusisitiza, mganga mkuu waambie na wenzako wote mahospitalini watekeleze maelekezo haya. La pili, tunaendelea kufanyia kazi, na hili naamini tutakapokwenda kwenye utekelezaji wa bima ya afya tutakuwa tumelimaliza. Tumeendelea kupata shida ya unapokwenda kumwona daktari unatozwa fedha, unapokwenda maabara kufanya vipimo unatozwa fedha, unapokwenda sasa kuanza matibabu fedha ilishaisha. Na mbaya zaidi, katika baadhi ya hospitali zetu ukienda kwenye taarifa ya hali ya utoshelevu wa dawa wanakuambia ni 90%, wanakuambia ni 94% utoshelevu wa dawa. Lakini kila mgonjwa akishamaliza kumwona daktari anaandikiwa dawa akanunue mtaani. Hili na lenyewe halikubaliki, na nimeelekeza waganga wakuu kote wawasimamie wale wanaofanya manunuzi, kwa sababu katika baadhi ya maeneo inawezekana dawa zilizonunuliwa haziendani na matumizi yanayohitajika zaidi katika eneo husika. Katika nchi yetu kila ukanda una aina ya dawa zinazohitajika zaidi. Leo hii ukipeleka dawa za malaria Zanzibar, unapoteza dawa hizo kwa sababu walishatokomeza malaria. Leo hii ukipeleka baadhi ya dawa katika baadhi ya mikoa za typhoid, hawana cases nyingi za typhoid. Kwa maana hiyo lazima tununue dawa kufatana na uhitaji katika maeneo husika na aina ya dawa zinazotumika zaidi. Mimi nimekuwa pale Wizara ya Fedha, natambua kuna baadhi ya maeneo yanakuja mahitaji ya kutokomeza dawa kwamba zimesha expire. Zina expire vipi dawa ambapo kila wakati tunawaambia wananchi dawa haipo wakanunue mtaani? Kondoa oye! Sasa na kwa sababu nimekulia serikalini naifahamu pia michezo inayochezwaga baadhi ya maeneo. Unaweza ukakuta dawa zile hazitumiki, lakini ni kwa sababu kule wanakoelekezwa ni duka la yule yule anayewaelekeza, anataka watu wakakutane nazo kule kule. Nimeenda mkoa mmoja nikaambiwa taarifa zangu zikaonesha dawa zipo na wananchi wote wanaambiwa wakanunue dawa mtaani.
Nilipoulizia dawa zipo, kwa nini mnawatuma watu wakanunue dawa mtaani? Na kule mtaani hilo duka, huyo ni nani anayeweza kuzipata dawa ambazo serikali haiwezi kuzipata? Nikaambiwa unajua hizi dawa zilikuwa zimeandikwa jina la kampuni, kwa hiyo hatukujua, ndio maana zilikuwepo store. Mambo ya ajabu kabisa hayo. Kwa hiyo naendelea kulisisitiza hili, lakini niwaombe wananchi, kwa kuwa tunakwenda kwenye jambo la bima ya afya na tayari tumeshaanza kwa makundi, kwa hatua, tutaenda kumaliza lile tatizo la kwanza nililosema la unapokwenda kumwona daktari, unapokwenda kufanya vipimo maabara, na baadaye unapokwenda masuala ya kununua dawa. Tutakuwa na bima, na tutakapoanza kutekeleza utaratibu huo kwa makundi yote tutakuwa tumeshapiga hatua nzuri.